Nchini Uganda mapema leo kufuatia kukamatwa kwa mwanasiasa wa upinzani Bobi Wine hiyo jana. Watu saba wanakisiwa kuuawa na wengine 33 kujeruhiwa.
Watu wapatao saba wameripotiwa kufariki dunia na wengine 38 kujeruhiwa nchini Uganda kufuatia ghasia zinazoendelea nchini humo baada ya kukamatwa kwa mwanamuziki na mwanasiasa wa upinzani Bobi Wine anayewania kiti cha urais nchini humo. Wafuasi wa Bobi Wine, ambaye amewavutia vijana wengi nchini humo kwa ujasiri wake wa kumpinga Rais Yoweri Museveni, walifunga barabara kwa kuchoma magurudumu ya magari katikati mwa mji mkuu wa Kampala na kuwalazimu maafisa wa polisi kuwafiatulia vitoa machozi pamoja na risasi ili kuwatawanya waandamanaji hao. Kulingana na msemaji wa polisi nchini humo Fred Enanga, mwanasiasa huyo alikamatwa kwa kuvunja sheria ya kudhibiti msambao wa korona katika uwanja wa Saza, wilaya ya Luuka iliyoko mashariki mwa nchi hiyo, alipokuwa akihutubia maelfu ya wafuasi wake. Sheria hizo zimewataka wanasiasa kupunguza mikutano ya kisiasa hadi watu 200 pekee kwa wakati mmoja. Hii ni mara ya pili Bobi Wine kukamatwa mwezi huu, huku akiendelea kupiga kampeni zake kumwondoa Rais Museveni madarakani anayehudumu kama rais nchini humo kwa miaka 36 sasa. Musa Salah, TV47.